Mimi leo niongee tu kwa mada moja peke yake. Mwenzetu ameuliza since Kenya tupate independence mpaka now, eti ni president mgani mnaona mzuri? Wacha nikumbushe mwenzangu bwana Speaker, hatuwezi sema uzuri wa president sababu tumeona pikipiki hapa. Hatuwezi sema uzuri wa president sababu ameita watu State House amewapea mchele. Hatuwezi sema uzuri wa president sababu anapea watu 2000 2000. Tutasema uzuri wa president tukiona kazi yake after 5 years. Hatuwezi ona kazi ya president na miaka 2.
Order, member.
Na mimi ndio nataka niwaambie Wakenya, sana sana timu Matiang'i, hii mumeona hapa, hii isiwastue. Hii ni bure hii tu, hii ni hot air yetu ya Matiang'i inakuja kushinda hii. Hii mtu unakuja unaokota mtu from nowhere, unakuja kupiga kelele na hapa, hiyo isiwastue. Saa hii ground ni mbaya, watu hawataki William Samoei Ruto. Hata ukuje na pikipiki 800 hapa, ground ni mbaya. Tuseme ukweli bwana, kwani iko nini? Ni watu wangapi wako na pikipiki Kenya? Ni watu wangapi wameachiliwa kazi kwa hii muda hii yote? Sasa unakuja kutuambia na pikipiki mbili hapa eti 10 bila break.
Aje.
Sababu ya pikipiki. Na mwenye ako na gari aseme nini? Wewe unasema ka pikipiki tu ya shilingi 100 eti 10 bila break. Na si yako, una logbook. Kama ni yako tupe logbook hapo tuambie pikipiki ni yangu na logbook ndio hii. Bwana Kenya tu lazima tuache kubeba ufala. Hii nchi lazima tubadilishe na Matiang'i. Hii vitu ya handout hii hamutaona. Change maisha ya Wakenya. Change maisha ya Kenya as a whole, si watu wachache. Mimi napea watu wa 10 bila break onyo. Hii mnafanya hii haitushtui sisi kama watu wa Matiang'i.
Hii ni ujinga. Hii hawezi
Hii ni hot air. Bwana Spika. So watu wa Matiang'i nawaomba, chochote umeona hapa leo isikushtue. Hiyo usijali nayo. Hiyo ni kama kuenda choo na kunyamba. Umalize hiyo. So mimi naambia watu wa Matiang'i. Na Matiang'i nataka nikuambie ukiwa US.
Unajua Matiang'i atakuita.
Kura haitafuti US, kuja Kenya. Ukikaa US, William Ruto anamaliza wote, ananunua watu na mapikipiki. Utapata mtu akupigia kura. Mimi nataka nikuambie Matiang'i, mimi nimechoka kupiga kelele hapa na huko. Saa hii watu wanapewa pikipiki hapo, wewe uko Amerika. Kuja Kenya utafute kura before Ruto amalize anunue watu wote. Bwana Matiang'i, wewe ukilegalega hata mimi nitanunuliwa nipewe pikipiki. Matiang'i, kuja Kenya. Kenya ndio wafuaters wako, si Amerika. Ukilegalega hivi kila mtu atanunuliwa, wengine apewe sijui nini, wengine tupewe 2,000, wengine pikipiki na utapata kura. Kuja Kenya tuzunguke, tuambie Wakenya ukweli. Thank you very much.